Na mtazamaji, ni maoni na lalama hizo za wachuuzi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini kwa sasa, na kurejesha katika Jeevanjee Gardens ili mwenzangu Nimrod Taabu aweze kukamilisha mazungumzo na wadau ambao wamefika pale kuhusiana kwa sasa. Nimrod, kazi kwako katika harakati za kumalizia malizia sasa.
Asante sana Mwanahamisi. Tuko hapa katika bustani ya Jeevanjee kama alivyosema, tukeli hapa pamoja na wageni wetu ambao ni mchanganyiko wa wachuuzi wa hapa jijini Nairobi pamoja na chama cha mawakili cha ICJ ambacho kimekuwa kikiwasaidia kikiwa mtetezi wao wa haki zao za kimsingi na za kibinadamu, manake mara nyingi kama walivyosema wamekuwa wakidhulumiwa wakati wakifanya kazi yao. Hivi sasa namkaribisha mzee mmoja pia ambaye ni mchuuzi na amekuwa akifanya kazi ya uchuuzi kwa muda mrefu, pengine nisikize naye masuala yake. Jina lako pengine na kazi ya uchuuzi umeifanya kwa muda gani, na mbali na yale matatizo ambayo mmekuwa nayo kwa muda mrefu hivi sasa, je, unaona kwamba mambo yamebadilika? Maanake serikali ni tofauti hii, serikali ya kaunti vile vile hata serikali tawala. Tueleze miaka ya nyuma na hivi sasa, je, mambo yamebadilika ama la?
Asanti sana. Mimi nimekuwa mchuuzi tangu wakati nimaliza darasa la 8 na nikaweza kukuja baada ya kutafuta kazi huku nikakosa mwaka wa 1992. Na nimekuwa kwa uchuuzi wa bidhaa mbalimbali, nimekuwa mchuuzi wa vitu kama assorted goods, yani mchanganyiko ya vitu. Na wakati nilikuwa nakamatwa, wakati ule ile miaka ya zamani, hiyo vitu zilikuwa zinarudishwa. Nikakuja nikafika mwaka wa 1998 wakati kulikuwa na mkubwa alikuwa anaitwa Kagothi. Wakati huo tulikuwa tukisikwa, vitu yako inaharibiwa na unaweza pelekwa hata jela bila hata kuambiwa maneno ya faini. Vitu yako ukitoka jela hutaweza kuirudisha. Hiyo mwaka ndio nilifungwa mara ya kwanza, nikafungwa siku 30. Tukakuja tukakaa tena, tukakuja tukawa na serikali ya Rais Mwai Kibaki. Serikali ya Mwai Kibaki nayo tukakaa vizuri kama miaka 2. Wakati Mr. Gaku alikuja, wakati huo kukawa na uadui mkubwa sana kati yetu na askari, sababu akikushika hakuna kuachiliwa tena. Ilikuwa ni ukienda kotini ni siku 30. Kama mlikuwa mmekosana na askari, saa hiyo ndio alikuwa na uwezo ya kulipiza kisasi. Akikuja sasa anakuchukua, tunapelekwa, unaweza pelekwa police station yoyote, hata ukitaka kufuatwa na mtu na mwenzako hawezi akaweza kukupata, sababu unaweza jikuta umesikiwa hapa town, umepelekwa mahali kama Lang'ata, unakaa kama siku 4. Wakiona Lang'ata imejulikana, wanakupeleka pale Nyayo Stadium, hapo unafungiwa siku 3, na hiyo sio police station, hiyo ni police post. Unaweza kuta unapelekwa mahali kama Buruburu, Kayole, sehemu nyingi. Sasa na unaweza kaa hata hiyo siku 3 bila kukula chochote. Una hata maji ya kukunywa ilikuwa ni shida. Wakiona kabisa afya yako imesaparatika, unaletwa hapa City Hall. City Hall ukikuja hata hakukuwa na maneno mingi. Ukifika tu pale kama umeitwa, unaambiwa wewe umeshtakiwa na makosa ya kuuza, kufunga barabara, kutupa takataka. Hakukuwa na otherwise hata wakati ya kujitetea. Wewe ulikuwa unaambiwa 90 days, 30 days. Saa hiyo sasa ni uende jela. Tukakaa tena, ikawa kuna wakati mashida ilikuja ikawa mingi sana, mpaka ikabidi hata sisi mpaka tuwe tukijiulizia. Saa hiyo hata mimi ungenisika nilikuwaga mbaya, sababu usiwezi hasira na ile adhabu mimi napitia na wewe ndio nasababisha mpaka niwe na hasira mingi.
Kwa sababu sasa hasira na ghadhabu pia imejaa.
Tukakaa tukiwa maadui kwa muda mrefu, mimi ukinisika na kugoga, ukiniweza wewe unanigoga, lakini mwisho mwisho tutaachana, sababu hutaweza kunisika, sitakubali, na wewe hutaweza kunisika na wewe hutakubali kugongwa, si utatoroka sababu serikali ndio imekuandika. Hakuja tukakaa tena wakati ya Kidero. Kidero ndio kulikuwa wazi, sababu this virus were overruling our constitution. Unaona ile kama umesomea sheria ya Kenya, ukuja upatane na bylaw haki utaamini, sababu hata utolewe. Mimi nimekuwa na watu wengi sana wamekuwa wakiumia hapa town. Tumekuwa tukihangaika na Kimani sana. Nakuta mtu anakuambia mimi nilikuwa nauza nguo pale, lakini bahati mbaya nimetolewa jicho na kisu. Unaona, tukakuja na hiyo shida. Hata huyu my brother kuna wakati alikuwaga na shida sana. Unawindwa kwa sababu ya kufanya kazi yako. Unaona vile polisi, hata afadhali polisi, sababu polisi akisika wewe Hukumu yake labda upelekwe polisi ama akupiga risasi, kifo yako itakuwa ya amani, haitakuwa na fujo sana kama ile ingine. Ile ukikamatwa ni uchinjwe. Mimi nilikuwa nasikia mtu anakamatwa anaenda anachinjwa.
Yaani walikuwa wanatembea na visu wakati huo.
Sasa
Ni madai ya kweli ama ni
ilikuwa ni ukweli, sababu mimi nimeenda Masisi mara mingi na ninashuhudia mpaka na ina mix huwa nimeradi pale moshari nione hiyo mwili kulingana vile nilikuwa nasikia.
na walikuwa wanauliwa na nani? Na
Kila mtu alikuwa anasema ni askari, ni askari wa jiji. Mimi kwangu hatukuwa na ubaya, unajua nao tumekaa nao miaka mingi. Miaka mingi, although nikiuza matunda sasa unakuta nimenunua matunda, nimeleta hapa town, at least niusause watoto wangu wapate kitu ya kukula. Unasikia hiyo matunda mimi nimekamatwa, tutasikizana na wao. Matunda ikiingia kwa gari hakuna kuachiliwa tena. Kidogo kidogo unasikia imepelekwa kwa watoto. Sasa ambapo sio watoto yako, wamepelekwa kwa watoto, wamepelekwa na kaunti mahali.
naam. Naam.
Wewe umepelekwa kotini, umepigwa faini. Unaona hiyo mambo mbili inafanya mpaka uwe unaona huna haki ya kukaa hapa Kenya.
Huna amani. Naam.
Hakuna amani.
Juliet, kwa wachuuzi kama hawa ungedhani kwamba wangekata tamaa waache hii biashara, jinsi wanavyosimulia visa vyao vingi, lakini ni watu wanaonekana wakakamavu kwa sababu hawana njia nyingine ya kupata riziki. Je, unahisi kwamba serikali ingewapa uzito zaidi, ingewapa macho zaidi, ingewapa huruma zaidi kwa kuhakikisha kwamba wana masehemu ama sehemu za kufanyia biashara zao ili wasiweze kudhulumiwa? Maana ukisikiza kwa miaka 20, miaka 10 mtu anateseka vile vile tu, lakini bado anaamua kusalia pale pale. Ni kumaanisha kwamba kuna biashara na kuna haki yake yeye kutaka kufanya vile ili aweze kulisha familia yake. Je, katika kampeni hizi ambazo mnaziendesha, je, imefika wakati ambapo mmeketi chini na wakuu wa jiji hili la Nairobi kwa mfano na hata majiji mengine yaliyoko hapa nchini kuweza kuhakikisha kwamba sasa safari imefika ama wakati umefika kuhakikisha kwamba wanapewa haki zao na haki zao pia zinalindwa?
Okay. Katika hii campaign tumeona ya kwamba lazima tu engage kila mtu. So tunaongea na polisi, tunaongea na City Inspectorate, tunaongea na judiciary, tunaongea na ODPP, kila mtu ako kwa meza. Na indeed hawa wachuuzi wanachangia pia hiyo economy, kwa sababu vile tumeongea na wao tunajua ya kwamba wananunua vitu kutoka hizi maduka, wanaenda wanaziuza. So hata wao pia wanachangia kwa hii economy. So kila sisi tunataka ni wakiwa wanashikwa, kama wanashikwa na City Council, washikwe na heshima, dignity. Kila mtu anapaswa kupwa, everyone is entitled to a fair and good process before the courts, before the system. It's not fair that other people wanashikwa na force na wengine wanashikwa vizuri. So kama hawa watu tulikuwa tumeanza kushirikiana kwa sababu tumeona the contribution they make to the economy. Alafu pia tumeona vile kuna law specific zinawadhulumu. Sasa hiyo ndio hiyo petty offenses campaign ilianza. Kuna laws zilikuja wakati tulikuwa under the colonial masters. Hizi laws ni kama idling, touting, nuisance. Hizi laws zinatumiwa indiscriminately kuwadhulumu, kwa sababu kama vile Regina alisema, unaweza shikwa ulikuwa hawking, unaendapo unaandikiwa mashtaka inakuwa hawking, disturbance, touting. Ukienda hapo mbele fine inakuwa kubwa. So sasa tukaanza discussions na hata pia judiciary, ndio wakienda hapo mbele wanajua the situation out here. The situation out here is quite bad. So wakienda huko mbele wanapewa fine ndogo, wanaweza afford watoke.
Je, tangu mwanze kampeni hizi na mazungumzo, je, mabadiliko mmeyaona ama bado mko njiani kuyashuhudia?
I think Imani anaweza kubali ndio kuna mabadiliko, kwa sababu hata City Court, Court 1, magistrate mwenyewe amesema wanajaribu kuensure hakuna mtu anaenda huko ndani kwa sababu ya petty offenses.
Pesa, naam.
Ndio. Alafu hii campaign vile ulisema si ya Kenya peke yake, ni regional. So tunashikana na countries zingine kama Malawi, Tanzania, Uganda, kwa sababu sisi wote tulikuwa under the British colonial master. So hizi offenses ziko katika sheria zote za most of the countries in Africa. So tunaendeleza tu kujaribu kuzitoa, kuziangalia further, ku make sure zimechenjiwa, na hizi recommendations tutawapa NCAJ, Chief Justice, IG, Mr. Noordin Haji, alafu hopefully ita inform Sheria kuchange.
Vile itakavyokuwa. Asante sana Julie. Wageni wangu bado tukeli katika makao hayo, tutaendelea na maswali kadhaa, lakini baadaye nitakuwa nataka kujua kutoka kwa wachuuzi hawa ushirika wao ama uhusiano wao na wenye biashara ambazo wana maduka na wamekodesha maduka uko vipi? Maanake hapo zamani kulikuwa na uhasama kidogo, lakini kwa kumalizia tu wataweza kutufahamisha ikiwa wana uhusiano mzuri hivi sasa. Je, wanaruhusiwa kufanya biashara pale na sheria inasemaje? Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde tu baada ya kupashwa zile taarifa ambazo tunazitegea baadaye ifikapo saa 7 mchana.